Yeah. Too much love I have for you.
Karibuni tena kwenye channel yangu ya YouTube, na kama wewe ni mgeni kwenye channel yangu ya YouTube, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, like na kushare. Kama ambavyo mnajua, channel yangu nimekuwa nikizungumzia mambo mengi, ikiwa ni kupunguza mwili, ikiwa ni kutengeneza shape na vitu vingi vinavyoendana na hivi. Kwenye video yangu ya leo nitakuonyesha mazoezi matano ambayo yatakusaidia kuongeza hips. Kama mnavyojua, wengine wamehangaika na plastic surgery, vidonge, madawa, lakini sisi sote tunajua kwamba mazoezi ndio njia pekee ambayo iko salama. Hata utazeeka, utafanya nini, kila kitu kitaendelea kuwa kama kilivyokuwa. Leo nitakuonyesha mazoezi matano ambayo yatakusaidia kuongeza hips. So, let's start. Zoezi la kwanza ni squat, ambayo ni zoezi linajulikana na ni rahisi kufanya, watu wengi wamekuwa wakifanya hivi. Kwa hiyo nitakuonyesha squat 20, lakini utafanya kadri ya uwezo wako. Kama unaweza kufanya zaidi ya 20, na kama unaanza unashindwa kufanya 20, basi utafanya 15 au 10. Yote ni kutokana na jinsi unavyoweza. Hakikisha squat yako iko perfect, miguu yako isiende zaidi ya magoti na wala usiname sana. Kwa hiyo hakikisha uko perfect. Tunaenda up. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kama unajua unafanya vizuri hii squat, lazima utakuwa umeshaanza kuisikia, lakini kama unajua unahitaji nini, endelea kufanya mpaka utakapokamilisha squat zako. 6, 7, 8, 9, 10. Tunakuwa tumeshakamilisha squat 20. Kwa hiyo jinyoshe nyoshe, pumzika ndani ya sekunde 10 hadi 15 mpaka utakapokuwa tayari kuanza zoezi jingine linalofuata. Zoezi la pili ni side lunges. Hakikisha uko kwenye sehemu ambayo unaweza ukamove kwenda upande wa kulia na upande wa kushoto. Na zenyewe tutafanya 20, lakini kama unaweza kufanya zaidi au pungufu ya hapo, fanya kadri utakavyoweza. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hakikisha mguu wako umenyoka up. Usiupindishe hivi wala usinyoshe. Target yetu ni hapa, sawa? Tunaenda up. 7, 8, 9, 10. Mgongo ukiwa juu, tunabadilisha upande. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kwa mtu aliyeanza, zoezi hili linaweza kuwa gumu kidogo, kwa hiyo utajaribu kufanya modification ya zoezi hili. Kama unaweza kushuka kidogo, na kadri unavyozidi kuzoea ndio unavyozidi kushuka chini. Kwa hiyo unaweza kufanya kadri unavyoweza. Sawa? Tunabadilisha upande wa pili, na yenyewe utaenda hivyo hivyo kidogo. Sio lazima ushuke chini sana, kwa sababu unaweza kujiumiza kama ndio unaanza. Na zoezi la tatu nitakalokuonyesha leo, kitu utakachohitaji peke yake ni mat, lakini sio lazima utumie mat. Kama uko sehemu ambayo ni safi na unaweza kufanya bila kutumia hii. Inaitwa donkey kick. Tunaenda hapa kama unavyoona, na nitaonyesha kama tulivyoonyesha, tutafanya 10 na 10 kila upande, lakini unaweza ukafanya zaidi. Twende hapo. 1, 2, hakikisha mgongo wako umenyoka, unaangalia mbele, Ukainama au ukawa hauko sawa. 7, 8, 9, 10. Ukifanya zaidi inakuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu lazima uisikie sana inavyoingia. Unabadilisha mguu, unarudia zoezi lile lile. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ukikosea kulifanya zoezi hili unaweza ukasikia maumivu ya mgongo, kwa sababu kama utafanya hivi afu ukafanya hivi unakuwa unaupa pressure mgongo au ukiinama sana. Kwa hiyo hakikisha uko sawa, unaenda hapa. Unaweza kufanya zaidi au pungufu ya hapo. Na zoezi la nne tunaenda kufanya hapa, fungua. Hii inakusaidia kutengeneza mguu wako kwa upande wa ndani na upande wa nje pia. Kwa hiyo ni muhimu kulizingatia baada ya kumaliza zoezi hili tulilotoka kulimaliza. Unakuja hapa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Na kama unalifanya zoezi hili kwa kulizingatia, lazima utasikia hips yako inaumia, kwa sababu ndio inavyotakiwa kufanya. 9, 10. Nabadilisha upande kama kawaida. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Unakuwa umemaliza zoezi lako, lakini kama unaweza kufanya zaidi, kama ninavyobaki nakwambia kwamba unaweza kufanya zaidi ya nilivyoonyesha hapa. Na zoezi la mwisho ambalo utalifanya ukiwa umerelax kabisa, kisha unalala, weka mkono wako hapa na unanyanyua hips yako. Unaweza kunyanyua ukiwa umefunga mguu hapa kama wewe ni mzoefu wa mazoezi, lakini kama hujazoea mazoezi utakuja hapa, utaenda hapa. Sawa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nabadilisha mguu. Usisahau kubadilisha mguu, wala usifanye mguu mmoja kwa sababu unahitaji matokeo pande zote mbili. Utaenda hapa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hapo unakuwa umemaliza mazoezi yako yote matano, na kama unaweza kufanya zaidi ya kufanya nilivyofanya, basi utafanya zaidi ya hapo, na kama unaweza ukafanya pungufu ya nilivyofanya, basi kidogo kidogo utazidi kuzoea na utaweza kufanya zaidi. Usisahau subscribe kama wewe ni mgeni kwenye channel yangu ya YouTube, na kama wewe ni mwenyeji wa channel yangu ya YouTube usisahau keep up, kwa sababu nitakuwa na post video kila wiki. Asanteni, kwaheri.